Ni kuhani. Na wakati huyu Melkizedeki alipomuona Abrahamu, akaona jinsi Mungu amempatia ushindi, Abimeleki alianza kusifu Mungu, akaanza kumpatia Mungu shukurani. Na ndio maana leo tuko na ibada ya shukurani. Abrahamu, Melkizedeki akaanza kumshukuru Mungu, na baadaye katika mkono wake alikuwa na mkate na divai, akampatia Abrahamu. Praise the name of the living God. Baada ya kumlisha Abrahamu mkate na kumpa divai, Abrahamu akatoa zaka, akatoa the 10% ya kila kitu alikuwa nacho. Na nikasema, unaweza sema, oh Pastor Joshua, sisi tuko katika New Testament. Niliwaambia in Isaiah chapter 51 verse 1 to 2, Isaiah 51 mstari wa kwanza na pili. Biblia inasema, nyinyi mnayetafuta haki, nyinyi mnayetafuta haki, anasema muangalieni ule mwamba ambaye ni Abrahamu mliyechongwa kutoka kwalo. Nyinyi mnayetafuta haki, muangalieni Abrahamu ambaye ni mwamba ambao mlitolewa kwayo. So ni kumaanisha kwamba kama Abrahamu alielewa, mimi kuendelea kushinda vita lazima nijifundishe kuwa committed in my tithing. Also you need to be committed in giving your tithe. Bwana apewe sifa. Mpendwa, kama unataka kumuona Mungu katika mazao yako, unataka kuona Mungu akimuondoa mharibifu. Listen church, kuna maombi mengine hauhitaji kufanya, wacha zaka zako zikuombee. Usipoteze muda wako kukemea mharibifu kwa mifugo yako, kwa pesa yako, kwa kazi yako. No. Learn a principle of giving your tithe. And you said here, church, in Malachi chapter number 3 from verse 8 to verse number 12. Malachi chapter number 3. Kindly run there quickly as we are summarizing this first service. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3, verse number 8. Malachi 3 verse number 8. Biblia inasema hivi, Malachi 3 verse 8 inasema, will a man rob God? Yet you rob me. But you ask, how are we robbing you? In tithe and offerings. You are under a curse because you are robbing me. Verse 10, bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not pour out so much blessing that there will be not be a room enough to store it. And I will prevent pests from devouring your crops, and the vine in your field will not drop their fruit before it is ripe, says the Lord Almighty. Listen verse 12. Then all the nations will call you blessed, for you will be blessed, for you will be a delightful land, says the Lord Almighty. All nations will call you blessed. You are not blessed until nations begin to call you blessed. I say you are not blessed until you see nation calling you blessed. I say you are not blessed until you see nation calling you blessed. And that's what God wants you to reach. God wants you to bless you until your family calls you a blessed person. And how can we unlock a door of blessing? Is when we are committed in our time. When you learn to be faithful tither. The challenge you have today in this generation, tumechukua tu sadaka ya fungu la kumi ni kitu cha kawaida. Wakati mfuko wa sadaka unapita, unaweza kuchako chochote chenye unataka. Na nilisema malaika wa Mungu wako hapa katika ibada, wanaangalia behavior zako, Wamekuangalia vile umespend your money the whole week. Na siku ya ibada, they are here in the church. They monitor your pocket. They monitor your hand. That's what people in the presence of God, there are two things. One, there's blessing and there's curse. Mpendwa, usiwahi cheza na church. Usikuje church tu unafanya mchezo. Sasa sadaka ikifika, unaweza rusha kutoka kwa kobole. Unarusha kwa shilingi 10, so that at least pastor aone umetoa fungu la please be careful. Maandiko yanasema, can a man rob God? Je, mwanadamu anaweza kuibia Mungu? Swali. Na Mungu anasema mmeniibia katika zaka na matoleo. Mazaka na matoleo. Hii ni kumaanisha, you can imagine pastor, umejaza kanisa la watu 100 na watu wake fungu la 10. Wewe pastor utajisifu useme niko na washirika. Mungu naye anasema pastor uko na majambazi. Sasa wewe unajiita uko na members, but God say you are pastoring robbers. It's dangerous to pastor robbers. Robbers ni tofauti na mwizi. Mwizi anaweza kukuibia kuachia kwa kitu, lakini robber, jambazi, anakuvunjanga, anaitwanga kuna ile criminal offense ya kwamba amehukumiwa kwa sababu alipatikana kwa kosa la uhalifu ya ujambazi. Hata jaji akikalia kesi ya jambazi anakaanga akiwa state. Hata korokoroni kuna zile jela ambazo wanatupwaga majambazi sugu. So the Bible says, can a man rob me? This means when you are not a tither, you are a robber. I repeat again. Kama wewe hautoi fungu la 10, you are a robber. Wakati unaiwanga mikono hivi, Mungu haoni mteule, haoni mtoto wake, anaona majambazi. But today I pray for you. Ninaombea maisha yako. Bwana akusaidie. Ninakuombea huruma za Mungu. Kuanzia leo Mungu akutakase, na wakati Mungu anakubariki, jifundishe kutoa fungu la 10. Because in Deuteronomy chapter 10 verse number 18, the Bible says, I God am going to give you power to make wealth. Deuteronomy 8 verse 18. So it is the power of God that produces wealth. Sio bidii yako kwa hiyo kazi, sio bidii yako kwa hiyo biashara. Learn to be faithful. Amen. Now, as we wind up, Malachi anasema hivi, bring that tithe in the storehouse so that you can have the food in my storehouse, and then I, God, I will open heavenly windows. Our tithe is a key to unlock your windows. Mahali watu wengine hawakusucceed, mahali watu wengine mbingu iliwafungia, wewe mbingu itakufungukia by your virtue of your tithe. And then the Bible says, and I will pour more blessings. This means another benefit of our tithing, it brings increment in our finances. It brings increment in our blessing. And then lastly, the tithe rebukes the devourer. Tithe is an insurance. Hakuna magonjwa ambayo itakuja kukula mazao yako. Wakati unafanya kazi na upate mshahara na wewe ni tither, mpendwa, you never pay the hospital bills. Utalipa hospital bill kwa pesa zako. That money, God will want it to be used in his kingdom. Bwana apewe sifa. Inua mkono sema, my Father. Lift your voice, say, my Father, give me the grace to be committed in the area of tithing. God, give me the grace in the area of tithing and giving. Father, give me the grace to be committed to follow you. Lift higher your hand and say after me, my Father, my Father, I need the grace. I need the grace of commitment. I need the grace of commitment. Can you stand up on your feet as you make that prayer that God worshippers, can you take the stage as we tell God, give us the grace of commitment. Can you lift your voice and make a prayer? No more movement in the house of God, please. No more movement. Lift your voice. Inua mikono yako, tell God, Give me the grace to be committed. Give me the grace of commitment. Inua mikono yako, inua mikono yako, funga macho yako. Usiangalie mtu yoyote. Inua mikono yako na umwambie Bwana, nipe neema ya kujitolea. Nipe neema ya kujitolea Bwana. Inua mikono yako kila mmoja wetu. Mwambie Bwana, kuanzia leo ninakataa uzembe, nakataa uchovu. Ninaenda kujitolea kumfuata Mungu. Ninaenda kujitolea kumtafuta uso wa Bwana, kutafuta uso wa Bwana. I'm going to be committed to follow Jesus. Somebody lift your voice and pray. Somebody lift your voice and pray. Somebody lift your voice and pray. Inderebo kasakaraba. Indarabababababa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The spirit of commitment, come over us now. Fill the church now. Fill our life now. In the name of Jesus. Inua mikono yako, somebody. Pray, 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 pray. Pray for the spirit of commitment. The Lord is raising a committed church. You are going to be more committed to God. Unaenda kujitolea mpendwa. Mungu anaachilia roho ya kujitolea mpendwa. Ninaachilia hiyo roho ya kujitolea kwa imani. You are going to be committed in your faith. Unajitolea kwa imani kwa Kristo. In the name of Jesus. Inua mikono yako kila mtu. Shakara baba baba baba. Lendo boko shakara mama. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu, inua mikono yako. Naamini Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Can you close your eyes and lift your hands? Father, we say thank you for your word. Father, you deserve our commitment. And Lord, I pray for your people. I pray for this congregation that from today we are rising in the area of our commitment. We are going to be committed in your word, oh God. We are going to be committed in our faith in Jesus Christ. And Father, give us the grace to be committed in our tithe and our offering. Father, as we rise in the area of commitment, Lord, may you give us an exceeding grace. The grace to achieve our dreams. The grace to empower our spiritual man. The grace to become what you ordained us to become. Father, I rebuke every kind of devourer out of your people's life. In the name of Jesus, kila roho ya magonjwa yote ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vyote ambavyo shetani amefunga watu wa Mungu vinakatika sasa katika jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa ninaing'oa katika jina la Yesu. Ninaachilia baraka, ninaachilia uzima, naachilia mafanikio kwa kanisa lako. Asante Bwana, maana umetenda. Ni kwa jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu mpigie Yesu makofi na kusema amen. Give him some praise. Thank you so much. Victory Gospel Apostolic Church. We are coming live from here, Kamkuywa, in Bungoma County. Kindly church, can we welcome Our viewers in the television, kwa makofi mazuri. Tuwapigie makofi, inua mikono. Let's appreciate all our viewers. Celebrate all our viewers. Celebrate them. Celebrate them. In the name of Jesus. We are Victory Gospel Apostolic Church, Kamkuywa, a home of hope and destiny. A home of hope and destiny, a place to be. We love you so much. God bless you. Bye bye. Bye bye. Amen.